Kutoka studio zetu Nairobi, Kenya, hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Yaliyomo: kampuni ya kutoa mafunzo kwa wahandisi wa teknolojia tarakilishi wa toa donge nono, kulikoni? Baadaye, kujiondoa kwa Uingereza katika jumuiya ya nchi za Ulaya kutaathiri vipi biashara baina yake na nchi za Afrika Mashariki? Alafu kisha tunapata maarifa ya biashara kutoka kwa mwanzilishi wa biashara inayotegemea miale ya jua kutoka Rwanda. Hujambo kokote uliko, natumai huna neno. Karibu katika Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Hiki ni kipindi kinachokuletea taarifa za biashara zinazokuhusu. Tunajadili uchambuzi na vile vile kutoa maelezo, mahojiano pamoja na maoni yako. Mie ni Lynace Mwashighadi. Ni mabadiliko gani utakayotekeleza katika biashara yako ukipewa dola milioni 180? Sasa kampuni ya Andela inayotoa mafunzo kwa vijana wabunifu barani Afrika katika nyanja ya teknolojia imekuwa ikipokea fedha hizo kwa miaka 5 iliyopita. Ufadhili wa hivi punde ukiwa wa dola milioni 100 waliopokea wiki hii. Andela inafanya biashara katika nchi ya Nigeria, Kenya, Uganda na Rwanda. Imeajiri zaidi ya wafanyakazi 1,000 na inashirikiana na makampuni yapatayo 200. Sasa asilimia 90 ya makampuni haya yako Marekani, kumaanisha kuwa ijapokuwa wapo barobaro wabunifu Afrika, hitaji la taaluma zao nyingi lipo ughaibuni. Ndiposa tunazungumzia ubunifu duniani, barani Afrika halipo hata kwenye ramani. Sasa Afrika Kusini ndiyo taifa pekee kusini mwa jangwa la Sahara kujumuishwa katika tathmini ya ubunifu wa Bloomberg ya mwaka 2019 ikiwa ya 51. Lakini tunapohamakia talanta zinazotoweka, je, tuna uwezo wa kuharamia? Chapa ya Bloomberg inamnukuu Mark Essien, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya uhifadhi Nigeria, aliyehoji kwamba ushindani kutoka ng'ambo ndiyo changamoto kuu. Kuchangia katika swala hili, tumewauliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora watutajie baadhi ya nafasi zilizopo katika sekta walipo ambazo wabunifu wa programu za tarakilishi barani wanaweza kujinufaisha nazo. Tuwasikize.
Kwenye sekta ya rasilimali watu, tumekuja kugundua kwamba kuna uhitaji mkubwa wa software developers kwenye kuweza kujenga mifumo ambayo inaweza ikasaidia HR managers kwenye kutengeneza kama ni talent management systems, kwenye kutengeneza talent acquisition, applicant tracking systems.
Ukielewa biology, ukielewa uhandisi wa barabara, ukielewa uhandisi wa sayari, ukielewa uhandisi wa fani za maji, zote hizi zinahitaji ufanisi wa kompyuta. Miaka 50 kutoka sasa hivi kuna vitu vinaitwa DNA computing, neural networks na pamoja na artificial intelligence. Hivi vitu vyote ni muhimu sana katika maisha yetu yanayokuja.
Wanaweza for instance kutengeneza labda njia ya watu kutuma hela kwa kutumia mitandao na pia kutengeneza an e-wallet ambayo inaweza kutusaidia kutuma hela from one debit card to another kuliko kwenda kufanya transactions zote kupitia benki au njia nyingine ambazo zinaweza kawa zina gharama zaidi.
Kwa sasa naungana naye mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Nala Money, Benjamin Fernandez aliye California, Marekani, atupe tathmini ya swala hili. Shukran kwa kujumuika nasi katika Mitikasi moja kwa moja. Vipaji vingi vya ubunifu havipo ndani ya bara Afrika, lakini vipo nje. Ni pesa wanapokea finyu ama ni soko hatuna barani?
Asante, nashukuru sana. Kwenye maoni yangu mimi naona kwamba watu wengi ambao wana risk appetite kubwa sana ambao wako tayari kufanya investment kwa hapa Afrika kwa sasa ni wanatoka Marekani. Ndio maana unaweza kuona kampuni kama Andela zinaweza kupewa dola milioni 100 kutrain watu. Na ni kweli pia kuna soko kubwa sana ya kazi, kwa sababu Marekani na nchi zingine wanaona teknolojia ni sehemu ambayo inaendesha dunia na zaidi na zaidi itaendelea kuendesha dunia. Kwa hiyo changamoto kama kampuni ya Andela ni sisi kampuni hapo kwenye nchi barani Afrika hatuwezi kuwalipia ile mshahara mkubwa kufanya kazi huku nyumbani, ndio maana wanapata hizo fursa kuenda Ulaya. Ni changamoto, lakini ni kiukweli ya kampuni kama Andela.
Sera gani bara Afrika libuni ili kuhakikisha kwamba vipaji vinasalia barani na vile vile tunapata soko za taaluma hizi za ubunifu?
Inaanza na kampuni zote pale barani, kwa sababu mfano ni kutumia data. Hatutumii data vizuri na kutengeneza decisions kwenye sehemu ambazo zinaweza kuwa na faida zaidi. Mfano sekta ya kibenki, mnaweza kutumia information zile kutoka miamala ambayo benki zinafanya na watu kusaidia mfano kufanya vitu vya mkopo. Nchi zingine kwa mfano kutoka Marekani wanatumia zile data kwenye simu yako kuangalia okay, huyu anaweza kutoa kiasi gani kwenye mkopo. So vitu kama hivyo, sisi kampuni kama za Kiafrika tukianza kuangalia faida kwenye teknolojia, tunaweza kutengeneza hela zaidi ili tuweze kuleta na kurudisha wale ambao wafanye kazi huku nyumbani.
Shukran kwa muda wako. Na sasa tupie macho taarifa za kimataifa kuhusu biashara. Risala za rambirambi zinaendelea kutolewa kufuatia kifo cha mwanamuziki Oliver Mtukuduzi kutoka Zimbabwe. Alifariki dunia Jumatano wiki hii.
Neria, Neria, wo, usaore
Alikuwa mwimbaji wa muziki wa mtindo wa Afro Jazz na alipata umaarufu kabla ya nchi hiyo kupata uhuru mwaka 1980. Alifariki katika hospitali ya Avenues mjini Harare baada ya kuugua kwa muda. Waliomshabikia walikuwa na haya ya kusema.
Afrika imepoteza mtu mkubwa, mwimbaji hodari, mtu mwenye alikuwa anapendwa na watu wote, na itakuwa vigumu sana kupata mwimbaji mwingine mwenye atatoshea kwa viatu yake.
Kama huyo akiondoka, basi ingawa ataenda, lakini muziki wake umebaki, zitakumbusha uwepo wake.
Na Felix Tshisekedi hatimaye ameapishwa leo hii kuwa rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika hafla iliyoandaliwa katika taifa hilo. Hii ndio mara ya kwanza taifa hilo kushuhudia mabadiliko ya mamlaka ya uongozi kwa njia ya amani. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia baadaye vidokezo vya kustawisha biashara. Tukisonga mbele ni kwamba Afrika Kusini imesema kuwa ipo katika mikakati kabambe ya kuanzisha mkataba wa kibiashara na Uingereza ambaye inajiandaa kujiondoa kwenye Umoja wa Ulaya. Ni wazi kuwa baadhi ya mataifa yameanza kujiandaa kukabiliana na mabadiliko hayo, ikiwa zimesalia siku 64 kwa Uingereza kujiondoa ndani ya Umoja wa Ulaya. Tuangazie biashara kati ya baadhi ya nchi za Afrika Mashariki na Uingereza. Usafirishaji wa maharagwe kutoka Tanzania uliongezeka kwa asilimia 12.2 kati ya mwaka 2009 hadi mwaka 2017, huku Rwanda ikiongeza usafirishaji wa zao la chai kwa asilimia 20.6. Hii ni kwa mujibu wa taasisi ya maendeleo ya kimataifa ya ODI. Kwa upande mwingine, kiwango cha usafirishaji wa chai, maua, maharagwe na bidhaa nyingine kutoka Kenya ilishuka kwa asilimia 25 kufikia dola milioni 370 mwaka 2017. Kwa sasa naungana naye Peter Mwangangi, mwanahabari wa BBC ambaye amekuwa akifuatilia suala hili la Brexit. Shukran kwa kujumuika nasi.
Asante sana.
Moja kwa moja utupatie tathmini ikiwa Brexit nini Uingereza itajiondoa, mataifa ya bara Afrika hususan kanda wa Afrika Mashariki yataathirika vipi?
Athari itakuwepo na kufikia sasa, kama ulivyosema, Afrika Kusini tumesikia kwamba wameshaweka tayari makubaliano na wana katika harakati ya kuweka makubaliano na Uingereza, lakini kufikia sasa hatujapata taarifa kwamba nchi yoyote ama taifa lolote la hapa Afrika Mashariki litakuwa likifanya shughuli kama hiyo. Na shughuli kufikia sasa kuna makubaliano ambayo yameendelea kati ya Rwanda na Kenya na Umoja wa Ulaya, Muungano wa Ulaya ama EU. Kuna ushirikiano wa kibiashara ambao unaruhusu nchi hizo mbili kupeleka ama kusafirisha bidhaa fulani hadi katika eneo la Ulaya bila ya kodi. Kufikia sasa, kwa hivyo inamaanisha kwamba iwapo Uingereza itajiondoa, kodi hiyo huenda ikawa haipo.
Kwa kifupi sana, Tanzania, Burundi hawajakuwa na mazungumzo yote na Uingereza. Labda athari zake kwa taifa hizi mbili zitakuwa zipi?
Pamoja na Uganda pia hawajaweka nchi hizo tatu kufikia sasa hawajatangaza kwamba wanaweka kuna mazungumzo yoyote yanaendelea kufikia sasa.
Naam.
Kwa hivyo hatujapata habari, lakini tayari kama ulivyotangaza hapo awali ni kwamba Tanzania ina kiwango kikubwa sana cha biashara kati yake na Uingereza. Kwa hivyo inamaanisha kwamba iwapo kutakuwa na mabadiliko yoyote, lazima nchi hizo zijipange ili kuhakikisha kwamba zinanufaika na lolote ambalo litakalotokea.
Shukran Mwangangi. Tukiachana na hayo ni kwamba Henry Nyakarundi ni mwanzilishi wa kampuni ya Ared inayojishughulisha na maduka ya kidijitali yanayotumia nishati ya jua. Hapa anatoa ushauri wa namna gani wavumbuzi Afrika wanavyoweza kufanikiwa katika biashara zao.
So the first tip I would say is always have a long-term vision.
La kwanza ningesema ni kuwa na maoni ya mbali.
To build an innovative business takes a long time.
Kutengeneza biashara nzuri huchukua muda mrefu.
If you look at especially hardware, hardware on average takes 10 years.
Ukiangalia muundo msingi kwa jumla, unaweza kuchukua miaka 10, na mara nyingi biashara huwa ni maono ya hapa karibu tu.
A lot of times startups have a short term. They start the business today, they think by December, they're going to be a millionaire.
Wanaanza biashara leo na kudhania kuwa watakuwa na mamilionea kabla ya Disemba, na wanapokosea kutimiza hili, wanawacha biashara hiyo.
And because they don't reach their goal, they quit. The second thing I would say is network.
La pili ni mtandao wako wa watu.
Network, network, network. Your network is your net worth.
Watu, watu, watu. Watu wanajenga biashara bila kujenga mtandao mkubwa wa watu.
People build business without building contacts. They think because they have a great idea, they can build a business.
Wanafikiria kuwa kwa sababu wana wazo nzuri, wanaweza kujenga biashara.
No, you need to be connected. The third things I would say is always start looking for funding from the beginning, from day one.
La, pia unahitaji watu. La tatu ningesema kuwa tafuta mtaji kutoka mwanzo, kwa sababu inachukua muda mrefu kupata fedha.
It takes a long time to raise money. At least start networking with people that give money from day one.
Anza kutangamana na watu ambao wanaweza kukupa hela ili unapoanza uwe na uhusiano kati yako nao.
So when you're ready to raise capital, you already have built that relationship. The last thing I would say is if you want to expand, the key to expansion is partnership.
La mwisho ningesema kuwa ukitaka kupanua biashara yako, fanya ushirikiano na wengine.
Don't try to open offices in all those countries.
Usianze kufungua afisi katika nchi hizo zote, itagharimu pesa nyingi.
It's going to be too expensive.
Soko la Afrika ni la kipekee na kuna gharama kubwa katika kufungua maduka katika kila taifa.
The market in Africa is very fragmented. It's too expensive to go and open shops in every country, open shops in every country.
Tafuta washirika na utakuwa kwa haraka zaidi na gharama itakuwa ni ya chini.
Look for partners. You'll scale up much, much quicker, and it'll cost you much, much lower than trying to set up offices in all those countries.
Naam, iwapo ilikupita, tumeperuzi mtandaoni na kuandalia baadhi ya taarifa. Swahili Times yasema mtandao wa WhatsApp umeweka kikomo kwa watumiaji kusambaza ujumbe, yani forward, ambao sasa mtumiaji ataweza kufanya hivyo tu kwa mara 5 kwa siku kama njia ya kukabiliana na kusambaa kwa habari za uongo. Kwingineko, filamu ya Black Panther imeweka historia ya kuwa filamu ya kwanza yenye maudhui ya kishujaa kupendekezwa kutuzwa katika kitengo cha picha bora katika tuzo za mwaka huu za Oscars. Na ni hapo ndipo tafika mwisho mwa Mitikasi hii leo. Iwapo hujapata kuona taarifa tunazokuandalia, tembelea mtandao wetu wa BBC Swahili YouTube. Mie ni Lynace Mwashighadi, kesho.